Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio.
Wewe tumekuposti Kagera, tumekuposti Kigoma, fanya kazi hapo mahala ambapo tumekupeleka. Ila wako watu wengine, na hii nimeipata nilipokwenda Kigoma. Kigoma kuna uhaba wa watumishi kushinda nyie. Wanalalamika kwamba maeneo yao yale tunatumia tu kama ni maeneo ya kupatia kazi, tukishapata kazi tunakuwa tunawakimbia. Tatizo lenu wa Tanzania, mnalipwa mshahara kamili kwa kazi uliyoifanya ya 50%. Nasema uongo? Kaa wewe mwenyewe ujiulize, je, nimepata mshahara wa full, lakini je, na mimi nimefanya kazi full? Utakuta wengine hapa mtaishia kwenye 60%, 40%. Fulani yuko wapi? Amekwenda kunywa chai, amefanya hivi, amefanya hivi, ofisi hazina watu. Kwa hiyo mimi naomba sana, tunafanya vizuri katika revenue collection, tuendelee kufanya vizuri katika mambo mengine, kwa sababu Watanzania wametuajiri kwa sababu wanatutegemea. Ukisoma zile kanuni Civil Service Regulations, kila kitu imeelezwa. Mavazi, nguo gani uvae mtaani, ziweke. Nguo gani uvae ofisini, ziweke. Mimi nilifundishwa nilipokuwa kijana, sisi wanaume tuna mashati ya aina hii mbili. Kuna shati limechanwa huku kulia, huku imechanwa na huku imechanwa. Mtumishi wa serikali ukivaa shati aina hiyo, tumbukiza ndani ya suruali. Sasa je, mara ngapi unamwona mtu ananunua shati, unamtegemea anachomeka sasa, anachomeka sasa, amelining'iniza mpaka kwenye magoti. Maana mashati mengine marefu. Hutaki kuchomea shati yako, mashati ambayo hayachomewi chini yako duara.
Na sisi kwenye mkoa wetu wa Iringa, Mheshimiwa Waziri, tunatamani kufanya kazi na kupimana kazi zetu kwa matokeo tunayozalisha. Sehemu nyingi nimeenda, tunapimana kwa attendance. Aliyewahi kuingia saa 1:30 asubuhi ndio anaonekana mfanyakazi mzuri. Aliyefika saa 8 pengine akaongeza dakika 10 za kutoka ndio mfanyakazi mzuri. Mimi binafsi hiyo sio tafsiri ya mfanyakazi mzuri wa umma. Kwa hiyo tumeamua sisi kwamba kwenye mkoa wetu tutapimana kwa matokeo. Unaweza usiingie ofisini saa 1:30 ukaanzia site, lakini tukikupima kila baada ya mwezi mmoja tunaona matatizo na kero za wananchi kwenye sekta yako zinapungua. Kwangu mimi huyo ni mtumishi bora. Lakini mtumishi anayewahi saa 1:30 anafanya kazi ya kuchati, hasikilizi watu, hafanyi utatuzi wa shida za watu, hata kama daftari hilo mwanzo wa mwezi mpaka mwisho litakuwa limejaa mahudhurio mazuri, kwangu mimi huyo sio mtumishi bora. Tunataka watu wachape kazi. Tunataka kila mtu ajipime kwa matokeo, kwamba mimi katika kipindi cha miezi miwili nimezalisha tija gani kwa serikali, nimetatua migogoro mingapi ya ardhi. Mimi ni imani yangu Mheshimiwa kwamba tukifanya hivyo tutaweza kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye utumishi wa umma na tutapunguza malalamiko mengi sana.